Unaweza ukatengeneza mahusiano yenye afya. Hivi unajua kitu chenye afya hakikohoi hovyo, kina msuli, kina nguvu, kitu chenye afya. Sasa mahusiano yako yakiwa hayana afya ni shida. Sasa mimi ni mtu wa saikolojia, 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 na hiyo ndio profession yangu. Namshukuru Mungu amenipa neema ya huko, na digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kwenye eneo hilo. Saikolojia ina prove kabisa kwamba unaweza ukafanikiwa kwenye maeneo mengine, elimu, kazi, connection, network, kiafya na kwingine, lakini eneo moja ambalo ukishindwa kufanikiwa linaweza likaporomosha haya maeneo yote ni eneo la mahusiano. Kuna mtu ananielewa? Wengine hapa ninyi ni mashahidi, wazazi wenu waliwahi kuwa vizuri, walivyovunja ndoa kila kitu kikasambaratika. Na kuna wengine mko hapa mnanitazama ni victim wa ndoa ya wazazi wenu kuvunjika. Na kuna wengine mko hapa yamkini mngeshamaliza vyuo siku nyingi au mngeshakuwa, lakini mnajua kabisa struggle zilianza baada ya ndoa ya wazazi kufanya nini? Kuvunjika. Bill Gates, tajiri mkubwa duniani, ndoa yake ilivunjika mwaka jana. Anahojiwa anasema hivi, a lot of times I regret leaving Melinda. Najuta. Afu watu wasikia, uwe na hela bana, mapenzi hela tu, ukiwa na hela kila kitu sawa. Bill Gates kavunja ndoa, mwenye hela. Wewe una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi? Utasikia mpe hela, mpe hela, tutafute pesa. Nani amekwambia? Matajiri wakubwa hapa Tanzania tunaowajua na wengine mnawajua, wamekufa kwa sababu ya kushindwa kutunza mahusiano. Mungu amedesign mahusiano ndio center, ndio msingi wa mafanikio mengine yote. Ndio maana wanawaambia watu wengine sana, hata watumishi wa Mungu, manabii wengi na mitume ni marafiki zangu, wakija ofisini kwangu huwa nawaambia usipende huduma yako kuliko mke wako. Usipende huduma yako kuliko mme wako. Ukipenda huduma yako kuliko mme wako, hujui mwenye huduma. Mwenye huduma anasema penda mke wako, sio huduma kwanza. Mungu ndio unampenda wa kwanza, alafu mke anafuatia na mume anafuatia, alafu huduma ndio inakuja. Kwa hiyo hauwezi kwenda kufanikiwa kwenye ndoa wakati huu msingi wa mahusiano hapa chini wa kwenu mnaharibu. Okay, ngoja nikwambie kifupi. The way you live into your relationship before marriage determine the way you will live in the marriage. Kuna mtu ananielewa? Jinsi unavyoishi kwenye mahusiano yako kabla ya ndoa ita determine the way utakavyoishi kule kwenye ndoa. Kama unazoea kuchiti ovyo, alafu ndivyo the same utakuwa. Huwezi kukuta epo chini ya mti wa mwembe hata siku moja. Ukilikuta hapo halijadondoka, limewekwa. Kwa hiyo watch out tabia yako huku chini ambako unafanya relationship huku chini. Kwa nataka nikufundishe namna gani unaweza kubuild healthy relationship. Lakini ngoja nijibu. Kwa hiyo nitakuwa najibu maswali kama matatu au manne, kama manne hivi kabla sijafika mwisho. Swali la kwanza ni kwa nini sasa tunahitaji mahusiano yenye afya? Why? Why do we need healthy relationship? Kwa nini tunahitaji mahusiano yenye afya? Kwa nini? Kwa nini tunahitaji mahusiano yenye afya? Sababu mbili. Kwamba ya kwanza, Mungu ametuumba kila mmoja anahitaji companionship, company. Kama unafikiri tunaenda kwenye ndoa kwa sababu tunahitaji sex, you're wrong. Unaingia kwenye ndoa kwa sababu unahitaji companionship. Ukifikiri unahitaji sex, siku kupata mke au kupata mume, utakuja kujigundua you do, you do until you say na na na. Uitaki tena. Unatafuta safari za ofisini uikimbie. Kwa unakuja kugundua hatuendi kwa sababu ya sex, tunaenda kwa sababu ya companionship. Kama alivyosema kaka Mujuni, tumeumbwa tofauti. Kuna vitu ambavyo mimi na Miriam ananikamilisha, mimi namkamilisha yeye, ananihitaji, mimi namuhitaji. Ndio kitu kinafanya companionship. Na ndio maana Ukimpata asiye wa kwako ukaingia naye, waafua. Mwambie mwenzako waafua. Ndio maana nawaambia watu wengine, bora uchelewe kuoa na kuolewa, uoe na kuolewa una mvi, ukae miaka michache kwa furaha, kuliko ukimbie kama panyabuku, kama vile unakimbiza sijui nini, alafu ukaingia kwa spidi 120 kwenye ndoa, ukatoka kwa spidi 400 kwa saa. Kuna mtu ananielewa? Ukimpata wa kwako, baba yangu na mama yangu, mimi ndio kwenye familia ya kawaida sana. My dad and my mom, they're church people. My dad is a pastor. Walikutana na mama yangu huko kanisani. Very humble. Nimesoma maisha ya kawaida kabisa. Mimi ni mtoto wa kwanza kwetu. Kwenda form 1, babangu alinipa karatasi kwenye bahasha. Akaniambia peleka sehemu fulani, kanitafutia nyumba za kwenda. Nikaenda ile bahasha. Sikuwahi kujua kumbe kule ndani mzee alikuwa anaomba ada. Kwa mimi nimesoma kwa ada ya bakuli. Na mimi sijui kwamba ndani kuna ombwa ada. Ila nikirudi ananiambia umepewa barua yote? Naambia sijapewa. Kuna sehemu nyingine nilienda baada ya kunifungisha hela wakanipa miwa. Mzee akaniambia umepewa chochote? Nikamwambia eh, nini? Nikamwambia iko store. Nini? Miwa. Mungu si Athumani yule aliyetupa miwa. Maisha yalikuja kubadilika baadaye. Watoto wake niliwasomesha. Yule alinipa miwa mimi. Si unajua maisha huwa yanabadilika eh? So be very careful with people, life change. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Companionship, tunahitajiana. Kwa hiyo unahitaji company. Ndio maana baada ya Mungu kuumba kila kitu akasema hivi, kila nilichokifanya ni chema. Ila alivyomwangalia Adamu akasema si vema. Sio vema huyu jamaa awe peke yake, is not good. Naomba niwaambie, nenda kwenye Biblia soma yote, hakuna sehemu ambako mwanamke ameambiwa si vema, hakuna. Unanielewa? Hakuna sehemu ambako mwanamke ameambiwa si vema akae bila Adamu, ila Adamu aliambiwa sio vema akae na nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sababu ya pili ya kwa nini tunahitaji mahusiano yenye afya ni kukamilishana. Kukamilishana. Sasa kukamilishana Kiingereza tunasema complementarity. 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 Kuna vitu ambavyo huna mwenzako atakukamilisha, na kuna vitu ambavyo yeye hana utamkamilisha. Inaitwa complementarity. You fulfill each other. Sasa angalia kituko kilivyokuwa. But siku hizi kwenye mahusiano, badala ya kucomplement each other, tuna compete each other. Unaona ilivyo tofauti? Instead of complementing each other, we do what? We compete. Mama anasema kama ununui mimi nitanunua. Wewe umenunua na mimi nitanunua hivi. Una compete. Na Mungu hakuumba hiyo mahusiano hivyo. Aliumba tuna compliment. Usivyo navyo nakupa, nisivyo navyo na wewe unafanya nini? Lakini sababu ya mwisho ni kiu ya furaha na amani. Kila mmoja na kiu ya furaha na amani. Na ndio maana mahusiano unahitaji healthy relationship, kwa sababu una kiu ya furaha na amani. Kila mmoja ana kiu ya furaha. Sasa sikiliza nikufundishe. Kutokana na kiu ya furaha na amani, hauingii kwenye mahusiano kwenda kutafuta furaha. Unaingia kwenye mahusiano kwenda kupeleka. Kuna mtu ananielewa? Ukiingia kwenye mahusiano kwenda kutafuta furaha, unakutana na mtu ambaye na yeye anatafuta. Alafu mnatafutana. Unaingia kwenye mahusiano kupeleka. Kwa nini? Kwa sababu hutakiwi kutegemea furaha kutoka kwa huyo mwanamke au kutegemea furaha kutoka kwa huyo mwanaume. Unatakiwa ugenerate furaha mwenyewe, alafu unaigawa.
Kwake, na yeye amegenerate furaha, anaigawa kwake. Alafu tunasema mahusiano yenu yana furaha, mmeleta, mmechangia. Naomba niwaambie, mahusiano ni kama kikapu, huji kuchukua, unakuja kuleta. Sawa, wadada wengine hamna cha kuchangia hata kimoja, yaani hauna hata unacholeta, ni hapo tu katikati ya mapaja peke yake ndio unapo hapo tu. Akikukosa sikupi, huna mchango wowote, ni kiungo tu ndio unacho. Watu wa Mungu, mnanielewa? Usiende kwenye mahusiano hivyo, hakikisha you have something to contribute. Na ukiolewa huna cha kucontribute, huna cha kucontribute. Unaolewa watu wanasema mimi najua kufanya mapenzi, mimi naweza kufanya wiki kwa mfululizo. Huo ni utapiamlo wa akili. Mwambie mwenzako utapiamlo wa akili. Sema utapiamlo wa akili. Make sure you have something to contribute. Hakikisha una kitu cha kuleta kwenye mahusiano. Sasa ngoja nikwambie, kwa nini watu wanaopendana wanakaa muda mrefu? Kwa sababu ukiwa na kitu cha kucontribute kwenye mahusiano, una kitu cha kuleta kwenye kikapu cha mahusiano. Siku mkaboana afu mtu akasema nataka nimwache, anakumbuka ulicholeta kwenye kikapu na yeye hana hicho kitu, anajua kabisa ni bora nisamee tuendelee kuliko kuacha na kupoteza hichi kitu. Sasa wewe huna ulicholeta. Huna ulicholeta, umeleta kiungo tu ambacho watu wanao kule na wengine wananunua kwa muda. Huna kingine. Vijana mlioko hapa, leta kitu kwenye mahusiano. Sio unajisifia tu una six packs, unafuga ndevu. Watu hawali ndevu, mezani haziji ndevu. Watoto wetu shuleni hawaendi kwa ndevu. Bring something on the table. Unanielewa? Ngoja niongee na wakaka mlioko hapa. Tumepoteza kizazi cha wanaume ambao wana date na wadada na wadada wanasema I respect this guy. Tumepoteza hicho kizazi, kimeondoka kabisa. Tuna wakaka sasa hivi wana nguvu za mwili, hawana nguvu za kiroho, hawana nguvu za responsibility. Yuko tayari kufanya mapenzi bila condom, alafu mwanamke akimwambia sijaona siku zangu. Hujaona nini? Mbona mimi huko naziona hizo siku, wewe uzioni huko? Wewe wakati unafanya ulikuwa unafikiri nini? Be responsible, chukua mtoto, tunza mtoto, umejiandaa kwa haraka kuwa baba bila muda, go be a father. Na kama unanisikia hapo na mtoto wako yuko mtaani, naomba nikwambie ni laana kutelekeza mtoto. Mnanisikia nyewe ambao mmeacha spam zenu huko barabarani? Ni laana kutelekeza mtoto. Maisha yako hayaendi. Maisha yako hayafanyi nini? Hayaendi. Inawezekana hujamuoa huyo binti na uko naye kwenye maisha, sawa, lakini yule mtoto, it is your responsibility. Ile kazi ya viuno yako ndio imeleta huyo mtoto. Sasa endelea kuchekeza ile kiuno yako kwenye malezi sasa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Si ulitaka furaha ya muda mfupi, endeleza furaha kwenye nini? Kwenye malezi. Be responsible. Ngoja nikwambie, mwanaume wa kweli anakuwa responsible akipatia au akikosea, anakuwa responsible. Mgonge mwanaume aliyeko pembeni yako kifua, mwambie be a man. Mwambie be a man. Tumepoteza kizazi cha wakaka walio responsible kwenye relationship. Ndio maana ndoa zinafeli sasa hivi. Wadada wanakuja wana a lot of expectation kwa wakaka. Mkaka hamna kitu. Unaolewa unamwambia mume wako, baba nani, balbu imeharibika hapo, imekaa wiki, mbona hatubadilisha? Nitapandaje sasa hapo? Wewe unauliza utapandaje hapa? Kwani hapo unapandaje? Halo. Mbona huko ulizi unapandaje? Balbu hiyo hapo, nitapandaje hapo mimi? Bwana asifiwe. Alafu wakaka When you are a man, walk like a man. Mwanaume anatembea strong, confident. So unatembea unaburuza buruza maana nini namna hii, unaburuza namna hii kama umetoka Pemba, unaburuza buruza hivi. Mwambie wenzako be a man. Wangapi wananielewa? Mabinti wanataka kuolewa na mwanaume, sio na mfano wa mwanaume. Kuna mtu ananielewa? They want to get married with a man, not just a man. They want to get married with a man. You need to be a man. Ukirudi nyumbani, watu wanasema daddy is at home. Daddy is at home. Sio upo kama haupo, kama upo kama upo. Mwanaume kwenye mahusiano amefananishwa na Christ. Efeso 5:22. Enyi wake waheshimuni waume zenu kama kumtii Kristo. Kwa sababu Kristo ni kichwa cha kanisa. Mwanaume amefananishwa na Kristo. Sasa kufananishwa na Kristo usifikiri sifa. Pale chini anasema akautoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Wewe unaweza kutoa nini kwa ajili ya mahusiano yako? Huwezi hata kushinda njaa ili wale wao. Tuna wakaka sasa hivi aje akioa anakula mboga, mbona sio ni nyama hapa? Mbona sio ni mapaja? Unaita fujo. Wewe mwanaume unaweza kukaa njaa ili familia ifanye nini? Ile. Hamna, mwanaume uendekezi tumbo. Ndio maana huwa sisi tuna six packs kwa sababu tumbo sio issue, tunataka tumbo likae ndani. Siku hizi vijana wadogo tumbo hilo. Fanya mazoezi. Wadada mlioko hapa mnanisikia? Akija mwanaume anakudeti ana afya mbovu, huyo ameshaanza kufeli. Bwana asifiwe. Sasa kama yeye ana afya mbovu atatunza watoto wenye afya wakati yeye mwenyewe anaumwa? Mwambie mambo mawili, fanya mazoezi au nenda hospitali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Mwambie mwenzako be a man. Wadada ninyi upande wenu. Naona mnaniangalia kama mnaniambia chonde chonde baba usije huku. Na ninyi wadada mkiwa mna date muwe serious. Tukiwa tunawadate muwe serious. Mambo mkaka wa mtu umtaki, umpendi, afu unamwambia naomba, naomba, niko kwenye mfungo. Acha uongo, ni dhambi. Uongo ni sawa sawa na uzinzi, ni vinafanana tu. Huo ni uongo. Mwambie mimi kiukweli sijakufeel ndani yangu. Nikikwambia naomba nadanganya. Mwambie ukweli. Sio naomba, kila kukumbusha nasali, kila kukumbusha nasali, muongo wewe. Unaonyesha jinsi ambavyo utakuwa mke muongo na mama muongo. Naomba vipi? Mungu hajasema na mimi wapi? Mwambie kaka, mimi brother, mimi kiukweli nilikuwa namuomba Mungu anipe mtu mrefu. Kwa hiyo kigezo cha kwanza umeshakamatwa. Kuna mtu ananielewa? Useme unaomba tu, mwambie ukweli. Na kama umempenda huyu mkaka, usizungushe sana. Kama umefika bei, sio unazungusha sana wakati unajua kabisa akiondoka utamfuata. Be realistic. Kataa kidogo sana. Hivi jamani, hamjifunzi kwa kuku? Hivi mnamjua mtetea? Umewahi kuona mtetea jogoo akifanya hivi, anafanya hapa hapa, anakimbia kidogo alafu anainama. Wangapi wanajua mtetea? Jifunzeni kwa mtetea. Akimbii mbali sana, akikimbia mbali sana jogoo litachoka, litaondoka. Anakimbia kama anajifanya anakimbia hivi alafu na Sasa wewe unabana, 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 umri wenyewe umeenda, unabana, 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 unabana. Kibanio unacho? Karibia nimalize. Wangapi wananielewa?